Kuwa wakazi mjini Kakamega wameandamana kulalamikia hali mbaya ya barabara ya kutoka mjini hadi mtaa wa Koromatangi, huku wakipanda ndizi barabarani kuonesha hamaki zao, shughuli za usafiri zikikatizwa na kuwataka wanaohusika kuingilia kati. Mwanahabari wetu Lilusige alishuhudia maandamano hayo.
Kwa hivyo leo wakaazi hapa mjini Kakamega, barabara ya kutoka mjini Kakamega kwenda Koromatangi, waliandamana na kufunga barabara hii wakilalamikia kile kinachotajwa kuwa ni utepetevu wa wale ambao wanahusika kutengeneza barabara hii ambayo kwa muda mrefu haijakuwa inapitika na usafiri umeweza kukatizwa kabisa. Nitakuwa nazungumza nao waweze kunifahamisha labda kipi kilichojiri. Tutaanza na jina lako, tufahamishe mbona leo mmeandamana, mmefika hapa, na labda kama mmekuwa na jitihada kabla za kujaribu kuishawishi serikali ya kaunti kuweza kutengeneza barabara hii.
Okay, kwa majina naitwa Laban Bahati. Mimi ni secretary wa Youth Koromatangi na entire Lurambi. So sisi ndio tunatumia hii barabara, na sasa saizi si barabara. Barabara ilimwa mwezi wa 8 last year. Ilifunguliwa. Wamama wakatolewa kwa barabara, walikuwa wanafanya biashara, saizi wako kwa nyumba. Maduka ziliangushwa. Watu hawana biashara tangu last year mwezi wa 8. Up to now wajaunda barabara. Na hii barabara iko some few meters from town to here. Some few meters from town. So Oparanya alituambia hii inakuja kuwa city. But right now anabambana na BBI, amesahau malengo yake hapa.
Je, nataka kusema ni kuwa barabara hii ipewe allocation yake na barabara itengenezwe mara moja. Watu wameumia sana. Asanteni.
Tufahamishe jina na ukue kwa kifupi.
Kwa majina ni Jemini Urenas Koro. Mimi ni mkaaji wa Koromatangi, nafanya biashara huku, lakini kwa saa hii siwezi fanya biashara, barabara ni mbaya, mzigo haiwezi fika. Niko na rentals, lakini sasa watu wanahama huku juu kwa sababu utafika aje nyumbani? Angalia sasa, inatakana ninunue gumboots, hata itakani nitumie nini viatu. Hii barabara imekaa muda mrefu sana hivi, ilikuwa inapitika, lakini serikali ikakuja ikalima, mara kuna kesi. Tukiuliza nani amepeleka kesi kotini, wasemi ni nani. Nani huyo alipeleka kesi kotini? Kama ni nyumba yangu kwa barabara, mkuje mvunje muweke barabara. Si ati kila siku mention mention mention, mpaka siku gani bana? Hapa ni 2020. Kenya mnasema we want industrialization by the year 2030. Na 2020 you cannot pass. How can you make industries when you cannot pass? Hii vitu ya upuzi hii hatutaki.
Kwanza, jambo la kwanza, MCA wetu hata hatujui alikufa ama yuko hai. Ni kama tulizika yeye kwa sababu hatembelei njia hii. Wamama ndio wanahangaika zaidi. Wakati ambapo mama ni mtoto ni mgonjwa, hatuna vile tunaweza kupita mahali hapa. Mama akiwa mjamzito saa hizi inabidi vijana wambebe ndio wapitishe mahali hapa ndio aende hospitali. Kwa hivyo mimi jambo nataka kuomba ni kwamba wale ambao ni wahusika wa kutengeneza mabarabara, tumeambiwa kila wakati ya kwamba tungoje jua. Tungoje jua, lakini ukienda ng'ambo ile unaona barabara zinalimwa. Kwani jua Koromatangi ndiyo yake peke yake? Ama pande hii ndio mvua inanyesha peke yake? Kwa hivyo sisi tunataka kujua ni nini mbaya. We are potential voters of this county. Sisi ndio tunapiga kura county hii.
Sasa hii njia hata mkiangalia hapa kamera inaonyesha wamebomoa maduka za watu. Hata mimi duka yangu pale chini imebomolewa. Mimi mwenyewe sina mahali pa kukula. Hata sasa hivi tumeamua penye walibomoa duka yangu hii shamba sasa sisi ya serikali tumepea mtu binafsi amepanda hata ndizi ziko hapa sasa ni shamba ya mtu sasa si ya serikali. Sasa tunangoja title mupatie huyo mtu, maana hii sasa si njia. Ni ya. Thank you.
Kwa hivyo tutakuwa tunasubiri tuone ikiwa wale ambao wanahusika ikiwa wataweza kuchukua hatua.
Na mtazamaji, mwanamume